Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa J Mwenda TV, nimekuja mbele zako na ujumbe unaosema mwizi hakubaliki. Mwizi hakubaliki. Namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi nyingine ya kusimama mbele zako wewe unayenifuatilia na kutazama muda huu, siku ya leo. Mungu amenipa ujumbe kwamba mwizi hakubaliki. Kwa nini mwizi hakubaliki? Biblia inasema mwizi haji ila kusudi lake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Ndo kanuni ya mwizi: kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa vyovyote vile, kwa mazingira yoyote yale, tunakubaliana mimi na wewe kwamba mwizi hakubaliki. Na kwa nini hakubaliki? Yeye ni mharibifu, yeye ni muuaji, yeye ni mwizi, anakunyang'anya kile ambacho ulikuwa umepata ambacho kingesaidia familia yako, na si kukunyang'anya tu, wakati mwingine akiona we ni mbishi anakuua kabisa. Kwa mwizi hakubaliki katika mazingira yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yoyote ambayo kuna mwizi anakuwa ameonekana, amegundulika kwamba kuna mwizi, utasikia kelele za watu, mwizi huyo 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 huyo, mwenye kushika mapanga na marungu na nini, wanamkimbiza mwizi huyo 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 huyo, wanamkimbiza mwizi, mwizi wanamkimbiza huyo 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 huyo, wanakimbiza aliyeshika jiwe, aliyeshika panga, aliyeshika rungu, na wakati mwingine wanamchoma moto mwizi huyu, mwizi huyo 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 huyo. Kwa hiyo iwe Ulaya, iwe Afrika, iwe mahali popote, nchi yoyote, hakuna nchi inayokubali mwizi. Kwa nini nazungumza habari ya mwizi? Siku moja naongea na watu fulani kwa habari ya wizi, watu wanaoiba na ni wezi, wanaitwa ni wezi mbele za Mungu. Nikasema hawa wezi hawezi kwenda mbinguni. Mtu mmoja akaniambia, bana wewe eti fuatilia muktadha bana, kwani unafikiri hayo maandiko yalikuwa nasema juu ya kina nani? Sikiliza nikwambie rafiki yangu, wewe unayenitazama na kunifuatilia, nimesema mwizi iwe Ulaya, iwe Canada, iwe Europe, iwe Singapore, iwe nchi zozote, hazikubali mwizi. Sasa kama kuna nchi ambayo haikubali mwizi, wewe unasema kwamba haya maandiko yalikuwa yanasema juu ya watu fulani, ina maana unataka kuniambia leo hii Mungu anakubali mwizi awepo kanisani? Acha kupotosha. Tunasema eti fuata muktadha. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Agano la Kale kuna mambo yanaishi mpaka leo kwa ajili ya kuwafundisha na kuadibisha wanadamu, na mtu akikosea katika hayo mambo, katika hilo neno, atahukumiwa. Kwa usiseme eti alikuwa anaambia kina nani. Aliokuwa anawaambia ni watu kama wewe, na kama wewe ni mwizi, acha wizi. Sikiliza nikwambie, sikiliza unifate vizuri. Katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hasemi watu ambao walishakufa, anasema mwanadamu anaishi leo. Mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, asema Bwana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii hiyo, asema Bwana wa majeshi, mkajue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa wewe andiko kama hili unalikanyaga, unasema alikuwa anazungumza na makuhani, alikuwa anazungumza na watu wake. Ndio, kuanzia wakati ule wale ni watu, ni wanadamu alikuwa anasema nao.
Sawa, utasema kwamba ni kipindi cha Israeli. Sasa kama ni kipindi cha Israeli, hii Biblia ilikuja kufanya nini kwetu? Acha kupotosha. Hili neno linakuhusu. Kama wewe utoe fungu la kumi, unatoa fungu nusu, unatoa sadaka ya fungu la kumi nusu, utahukumiwa na mbinguni utaenda. Mimi nakwambia uniseme vibaya, unizungumze vibaya, vyote vile it is okay. Wanasema lazima ukubali kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa njia ya utoaji wa fungu la kumi na dhabihu. Serikali ina kitu inaitwa kodi. Ukigundulika wewe si mlipa kodi, hata kama ni fundi cherehani, unachukuliwa hatua. Hawa wauza nyanya unaowaona, hawa wauza nyanya wanauza gengeni, wana vibanda gengeni, wao nao wanalipa kodi. Hiyo kodi ndio sawa na asilimia serikalini, wanalipa kodi kwa njia ya ushuru. Alafu wewe unasema hili andiko halituhusu. Halikuhusu kivipi? Wewe si mwanadamu au wewe ni jiwe au wewe ni mnyama? Acha wizi bana. Wakati Mungu anapohisi anaibiwa, nisikilize nikwambie, wakati Mungu anapogundua kwamba kuna mwizi anamuibia, kama vile ambavyo mwizi anavyoingia kwenye nyumba akagundulika, halafu mwenye nyumba anapiga kelele anasema mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo. Wataamka watu majirani, watatoka wengine si wapi, ama hata maaskari watakuja na bunduki zao, wanamtafuta na kufuatilia mwizi. Sasa Mungu anapohisi kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, wewe ni profesa, wewe ni nabii, wewe ni mshirika wa kawaida kanisani, wewe ni mjasiriamali, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti. Mungu akigundua kuwa kuna wizi umefanyika kwa ajili ya haki yake, na yeye anapiga kelele, anasema mwizi. Akishasema mwizi, malaika wanatoka huko wakina Mikaeli na silaha zao, mwizi huyo huyo huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Na wakiukamata ndio pale unajikuta una laana, una mikosi, una balaa na unabaki kuwa ni mtu wa kutangatanga na kuhangaika. Acha wizi. Mimi nakwambia acha wizi. Hii ni sehemu ya kwanza nakwambia. Acha wizi. Usijifiche nyuma ya maandiko eti kisa wewe umeenda chuo unajua kufafanua vizuri. Hapana, acha wizi. Mungu naye kama vile nchi zote zinavyochukia mwizi, basi hata Mungu anachukia mwizi. Na akigundua wewe ni mwizi, anapiga kelele mwizi. Akishasema mwizi, malaika wanakuja na mapanga na marungu, mwizi huyo, kamata huyo, kamata, kamata huyo, kamata. Ndio pale nimesema ni mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote, taifa hili lote, taifa hili lote, watu wote. Ukishakuwa mwizi, wewe ni mwizi na haufai hata kuwa mchungaji, na hufai hata kuwa mwinjilisti, na hufai hata kuwa mwalimu, hufai kuwa nabii, hufai kuwa mtume, hufai kuwa mshirika, hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu kama wewe ni mwizi. Nitakuja na sehemu nyingine ya pili, maana unaweza ukaniuliza kwamba kwani Yesu alifundisha haya? Nitakuja na sehemu nyingine ya pili ya kukuonyesha Yesu alisema nini juu ya utoaji. Mungu akubariki sana. Usiseme nimekasirika. Ndio, lazima wakati mwingine tuwe serious katika kufundisha kweli, na uache wizi. Uache wizi. Mungu hapendi wizi. Amen. Asante sana. J Mwenda TV, fuatilia. Ukiandika Jackson Mwenda TV utapata YouTube yangu na utafuatilia mambo mengi mazuri ya mikutano ya Injili na waimbaji mbalimbali wako kule. Barikiwa sana. I love you.